Katika kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa pili sema wagawie watu sehemu, asema wagawie sehemu watu saba hata wanane, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi, au hujui baa gani litakalokupata kesho. Hujui kesho yako itakuwa ya namna gani. Wakati huu hii ni saa 8 usiku. Kuna matukio yamenikuta na yamenitafakarisha kuhusiana na wanadamu na kuishi kwetu duniani. Kwa wakati ambao mwanadamu duniani anaweza akakutana na matukio yanaweza akapelekea kama alikuwa ni tufanye ni mwema, akakata tamaa ya kuwa mwema, akaona nadhani wema ni maisha yenye hasara. Kwa wakati ambao jamii inayokuwa inatuzunguka, watu wanaokuwa wanatuzunguka, huenda ni kweli wanaweza wakawa wanaona mema yetu, ila inaweza ikawa sio kwa kiwango ambacho jamii hiyo au watu hao walitegemea wayaone hayo mema, na ni kwa sababu hiyo jamii hiyo au watu hao wanaweza wakahesabu kwamba hakuna jema lolote unalofanya. Lakini kweli ni kwamba unaweza ukawa kuna hasara kadha wa kadha unazozipata kwa sababu ya jamii hiyo, au unaweza ukawa kuna namna moja au nyingine ambayo unaumia. Kwa nini niko hapa? Niko hapa mbele ya kamera kufanya nini? Nimetafuta sehemu ya kupumulia aidha yale ninayoumia, au kwa nini niko hapa? Niko hapa kukuambia kwamba ishi kwa wema, tenda mema. Mema ni kitu ambacho hata kama watu wa namna mbalimbali wenye makusudio ya kutaka kukuelezea kwamba wewe bwana ni katili sana, yani wewe katili sana, mema yako yataziba vinywa vya watu, na uwezo wowote watakaokuwa nao wa kuelezea, bado mema yako yatakuwa na nguvu. Mimi naamini kwamba maisha yetu ni ya muda kitambo. Usiwe ni mtu ambaye unamwongelea mtu yoyote neno baya ukiwa na nia na makusudio mabaya ya yule mtu aonekane mbaya, ukidhani unamkomoa, ni unajikomoa tu mwenyewe. Yako mazingira yule mtu anaweza akaonekana mbaya, yes, na akafanyiwa ukatili wa namna kadha wa kadha ambao unatokana tu na watu kumuona yule mtu kuwa ni mbaya. Lakini huenda uhalisia ni kwamba mtu huyo huenda hakuwa mbaya kama hivyo ambavyo let's say wewe unamuelezea. Na mwisho yote, mimi si miongoni mwa watu wanaoshughulika na mbinguni na jehanamu, kwamba Bwana atakulipa mbinguni. Hapana. Mwisho wa ubaya wa aina yoyote ni aibu. Na ziko nyakati ambazo unaweza ukawa unajaribu kuwa mwema, unatafuta kuwa mwema, ila bado ukaonekana ni mbaya, na huenda usiepuke nafasi ya wewe kuwa mbaya. Hata kama utajulikana, utakuwa na neno wewe ni mbaya, wewe endelea kufanya mema. Usifanye mabaya kweli ili useme sasa, kwa sababu sasa wameniambia kuwa ni mbaya, ngoja sasa niwe mbaya kweli. No, ishi kwa mema, kwa sababu mwisho yote, kipimo cha mwisho cha mafanikio ya mtu kitatokana na yale anayoyafanya. Jamii inayokuzunguka ikikutafsiri wewe ni mbaya, Wewe uspaniki na kuanza kufanya mabaya kweli ukidhani unaikomoa ile jamii. Never. Cool down, kuwa mpole, endelea kufanya mema, endelea kufanya mema hata kwa jamii ile ile. Fanya mema, fanya mema, fanya mema, kwa sababu mwisho wa yote jamii ile hata kama itakuelezea kwa namna kadha wa kadha, wako watu wanaweza wakakumbuka mema yako. Wako watu wanaweza wakakumbuka kwamba kwa kweli huyu mtu tunamwelezea kwa namna moja, mbili, tatu ambazo ni mbaya, lakini huenda kuna mema alitufanyia. Ni kweli kwamba baadhi ya wanadamu waliwahi kuongea baadhi ya kauli kusema kuishi na watu ni kazi, lakini kiujumla si kuishi na watu, bali ni kuishi na viumbe wasio na utu wala ubinadamu, kwa sababu katika vigezo vya utu na ubinadamu, sijajua kweli iwezi kwa nyakati ambazo tunaweza kuwa tunatumia vipimo mbalimbali kumpima mtu kwamba huyu hana utu, hana ubinadamu. Lakini namuomba Mungu sana katika kuishi kwangu niwe ni mtu ambaye nitafute kuwa mwema sana, na kila jema naloweza kulifanya nilifanye, kwa kuwa sijui kesho yangu itakuwaje. Imani moja nilionayo ni kwamba mema yote ninayofanya ni akiba ya kesho yangu, ni akiba, ni akiba iwe kwa kujua, ni akiba iwe kwa kutokujua. Leo niishie hapa, lakini nikwambie, fanya mema kwa sababu hujui kesho kitakukuta nini, hujui kesho kitatokea nini. Na huenda mema uliyofanya yanaweza hata yakaziba vinywa vya wale ambao kesho na kesho kutwa wanaweza wakataka kuongea lolote juu yako. Naomba Mungu sana nizidi kuwa na dhamiri safi inayokusudia mema kwa kila mtu wa aina yoyote. Namuomba Mungu sana, namuomba Mungu sana nizidi kuokoka kiwango ambacho hata nikisikia mtu ananinenea mambo fulani mabaya, nizidi kumfanyia mema. Na mimi kwangu huwa ina shida, kwa kuwa huwa naamini kwamba usilipe ubaya kwa ubaya, lipa ubaya kwa wema. Zijapo au uwapo wakati wa namna kadha wa kadha ambao unaweza ukawa unaonekana huo wakati kwamba kama ni wakati ambao ungetakiwa mtu au angetakiwa mtu afanye mabaya zaidi, basi huwe ni wakati ambao atainvest kwenye kufanya mema. Nimependa ni share haya. Naamini maneno haya wakati fulani yatakuwa kumbukumbu ya muhimu sana, na ninaamini kuna baadhi ya watu ambao mnaweza mkaona klipu hii na kaanza kutaka kuuliza kwani kuna nini, kwani kuna nini? Ila mimi ninachosema tu ni kwamba ugawie mtu sehemu ya 7 au ya 8, kwa sababu hujui kesho kitakupata nini. Thamani yetu sisi sio vitu hivi ambavyo tuko navyo leo. Tunaweza kuwa tuko na nguo, tunaweza kuwa tuko na simu, tunaongea kama hivi, tunaweza kuwa tuko maeneo mbalimbali, lakini once upon a time nobody knows, tunaweza kujikuta tuko eneo ambalo not only we have even clothes, we have nothing in our hands, lakini bado tumaini letu tabaki kwa Mungu tu. Maandiko anasema yote chini ya kiisha, mwimba tenzi anasema yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha. Ni kwamba vyote nilivyokuwa navitegemea Nilivyokuwa na vitumainia vikiisha, Mwokozi atanitosha. Tunaishi na wanadamu ambao leo wanaweza wakakuona wa muhimu, and then kesho wakasahau chochote ulichowafanyia, and they can dump you anywhere. Mimi nakumbuka katika maeneo kadha wa kadha, kuna maeneo nilitakiwa kuchukua maamuzi yanayoonekana kuwa ni magumu, japo haikuwa dhambi kuchukua maamuzi hayo, ila sikufanya maamuzi hayo, nilitulia kwa sababu ya kuangalia bwana, ni kama maamuzi haya yanaweza yakamuumiza mtu fulani ambaye ni kama aliwahi kunifanyia mema. Maamuzi yenyewe hayakuwa dhambi, isipokuwa tu kuna wakati ambao maamuzi hayo yanaweza kawa yana athari kwa mtu fulani. Mimi nikwambie mtu wa Mungu, popote pale ulipo, popote pale ulipo, ukiwa kuna mtu anakufanyia mema, jitahidi sana ukumbuke mema yake. Simaanishi kwamba mema anayokufanyiwa iwe ni kama rushwa kukuhonga, hapana. Ila hata kama kutakuwa na mazingira ambayo umeona ni kama vile ambavyo anaweza kawa anakufanyia hujapenda, mweleze tu kwamba ya kitu moja mbili tatu sijapenda, na ni kwa sababu hiyo nachukua aina ya maamuzi moja mbili tatu. Usiwe ni mtu mwenye nia mbili. Usiwe ni mtu ambaye leo unaongea kitu fulani, kesho unaongea kitu fulani. Tafuta sana kuwa ni mtu uliyenyoka. Tafuta sana kuwa ni mtu ambaye hata kama kesho utabadili kauli yako, lakini bado iwe imekuweka kwenye msimamo wa aina moja. Usiwe ni mtu ambaye leo utaonekana unasimamia upande huu, kesho unasimamia upande huu. Leo unasimamia upande kana kwamba ni wa kutetea kitu fulani, kesho unasimamia upande wa kukielezea kitu kile kile kuwa ni kibaya. Tafuta sana usiwe ni mtu aina hiyo. Usiwe ni mtu leo unamsifia mtu fulani, au uko mbele ya watu unamsifia mtu fulani, ukitoka mbele ya wale watu ukienda kwa watu wengine unabadilika, unaanza kuwasifia watu wengine, au unaanza kumwelezea vibaya yule mtu. Usiishi hivyo. No advantage, hakuna faida yoyote. Kama mtu unamfahamu mtu mmoja mbili tatu ni mbaya, ukiwa mbele yake mwambie nakupenda, napenda unavyofanya, lakini mambo moja mbili tatu unayofanya ni mabaya, haya hayanifurahishi na nitabaki kuyasema kwamba ni mabaya. Just be like that. And then unavyoenda pia kwa watu wengine, elezea hivyo hivyo. But ukiwa in front of some people, bwana yule mtu ni mzuri sana kwa kweli, yani mimi amenisaidia mambo mengi sana, kwa kweli yani ananibariki moyo wangu. And then when you're going to other people, yule mtu bwana ni mbaya katili sana, simpendi, yani bwana mimi ananitesa, ananiumiza, anafanya hivi. Lakini ukweli na uhalisia unapokuja kuwa ni kwamba kuna wakati ambao huyo mtu huenda isingekuwa lazima sana kuwa karibu na wewe, na hana vifungo vya muhimu sana vya umilele vya yeye kuwa karibu na wewe. Jifunze sana, jifunze sana kuwa mwema, jifunze sana kuwa na kauli zilizonyoka. Jifunze, kwa sababu itakusaidia wewe mwenyewe, itakusaidia katika mazingira mengi utakayoenda, utaishi na watu vizuri. Ziko nyakati ambazo wanadamu, kwani watu ambao kweli wanaweza wakawa Wanaona kitu cha kusaidia ila wakashindwa kusaidia kwa sababu wanaona wewe hata leo wakikusaidia kesho utageuza. Yaani unaweza kugeuzia popote, ukageuzia chochote, yani chochote kile. Sina maana kwamba kumsaidia mtu aina hiyo ni jambo baya, ni jambo zuri tu, kwa sababu mema huwa hayachafuki. Kristo awe pamoja nawe. Amen.